Wa Tanzania, John alichokifanya juzi pamoja na Chama cha Mapinduzi kuwakutanisha Diamond, Harmonize, na ndio maana kila siku mlikuwa mnanifanyia interview, mbona unamchukia sana Harmonize? Simchukii, yani remind alivyosaliti harakati, lakini John na Chama cha Mapinduzi kawakutanisha pale, hicho ndo nilikuwa nakitaka. Yaani na sasa hivi natamani Diamond, Harmonize, Alikiba wapige ngoma moja, tuanze kama wasanii wa Tanzania kupambana na mataifa mengine. Na namshukuru sana John pamoja na Chama cha Mapinduzi kama mwenyekiti na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi walichokifanya Dodoma. Hicho ndio tulikuwa tunakitaka. Walikuwa wametengeneza mpasuko, wasanii hawaelewani, wasanii ni vita, wasanii hawasalimiani. Hatuwezi kuishi kwenye taifa takatifu la Mwenyezi Mungu ambalo Mwenyezi Mungu alimkabidhi Julius pamoja na Karume. Alafu baada ya hapo ndo akakabidhiwa Mzee Mwinyi, akakabidhiwa Mkapa, akaja Jakaya, mpaka leo ni John. Kwa ni lazima tuzingatie umoja, upendo na amani kwenye taifa hili. Sio, mnanielewa vizuri? Mfano, wakati hata niwaambie mfano mmoja, wakati hata Roma pale anapoishi Papa toka Yesu Kristo akamwambia Petro, wewe ndio mwamba, kasimame pale Roma pale Italia pale. Wamekuja mapapa wengi sana, lakini akaja Papa Benedikti. Papa Benedikti alizidiwa na mashetani, kanisa likawa mpaka watoto wanaharibika. Ndio baadaye hata akina Kardinali Pengo, makardinali yote nchi nzima na ni dunia nzima, wakamuuliza Mwenyezi Mungu, vipi? Roho Mtakatifu akamwambia, sikiza, sasa hivi namleta Papa Francisco, ndio papa aliyopo sasa hivi. Kwanza hawa wazee wetu, ndio maana corona leo nawaambia corona. Kwa nini corona si tumesambaratishia Tanzania? Ni kwa sababu tu John alivyomlilia Mwenyezi Mungu, akamwambia Baba, nifanyeje nao watu? Akaambia waambie wasijifungie ndani, nitaokoa. Ni kwa sababu katika marais yote Tanzania hakuna aliyeivunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwepo lile tendo la ndoa za jinsia moja. Hiyo tu ni hadharani. Yaani ingekuwa ndio maana sasa hivi korona inawatafuna sana wale viongozi wote walioruhusu watu watafutane hadharani, watafutane nani sitaki kutumia neno kali. Sema neno zuri. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, ameitambua Tanzania ni taifa teule, ni taifa la Mwenyezi Mungu, na viongozi wetu wanamuenzi Julius pamoja na Mzee Karume miaka yote, hawajasaliti ile sehemu tu ya katiba, na ndio maana hata corona South Africa imewatafuna sana, imewatafuna sana. Na corona mataifa yote yale yaliyomsaliti Mwenyezi Mungu kwenye kile kipengele tu cha ndoa za jinsia moja, wale watacheza mpira bila mashabiki maisha yote. I have a dream. Ndio maana sisi tuko huru baada ya John kumlilia Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo hawa watu kama wakina Roma Mkatoliki, unatumwa kijinga, unamtukana mzee Lowassa, unamtukana mzee Magufuli. Mzee Magufuli sasa hivi ana uwezo wa kwenda hata kuishi Moshi. Kuna Ikulu Kilimanjaro, kuna Ikulu Morogoro, kuna Ikulu Mbeya, akafanya kazi zake. Wewe utakujaje kusema eti Kambonji? Alafu mtoto mdogo mzee Magufuli ni umri wa kukuzaa. Wasanii tusitumike kijinga, na ndio maana narudia kuambia kitu kimoja, wasanii wa Tanzania, we can live better life hapa hapa. Ndio maana wasanii wa Uganda wanaishi better life. Nendeni mkafanya research, nafikiri na nyinyi waandishi wa habari mnajua hakuna wasanii wenye hela East Africa kama wasanii wa Uganda, na hawajulikani Tanzania, hawajulikani Rwanda. Yaani tunayemjua labda hapa ni Chameleone tu. Na sijawahi kusikia msanii wa Uganda anasema nataka nikaimbe na Shampoo, nataka nikaimbe sijui na nani, sijui Bizba, sijui nani, sijui nataka niimbe na Jay-Z. Huwezi kusikia. Mimi nimekaa Ethiopia, Addis Ababa mwezi mzima, kina Teddy Afro, wasanii wako, wasanii wa Ethiopia pale Addis Ababa wana hela na hawajulikani Marekani, hawajulikani Tanzania, hawajaja Tanzania. Lakini hapa kuna mtandao fulani wa kishetani shetani wa kuwadanganya wasanii, na ndio maana unakuta msanii eti anaambiwa Instagram yako ndio, unakuta msanii eti ana followers milioni 5. Sasa hao followers, siku unaumwa, mbona unaisumbua serikali kukutibia pale Muhimbili? Kwa hiyo wasanii wa Tanzania tunaweza kuishi maisha mazuri hapa hapa Tanzania, tukapiga show Chato, tukapiga show Kilimanjaro, tukapiga show Muheza, tukapiga hapa hapa, tofauti na utumwa tunaodanganywa eti Marekani sijui kuna Marekani sijui na vitu gani. Umeelewa vizuri? Wewe beti imesha. Na ndio maana sasa hivi sasa nataka niruhusu maswali, nawaambia hivi, John, naweka mikono hivi, John mtoto wa Joseph Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mzee Shein, Dr. Shein, kabla mjaanze hizi kampeni, nawaomba kama mlisambaratisha mafisadi kwenye miaka yenu mitano, miaka mitano hii inayokuja msambaratishe mafisadi kwenye kiwanda cha muziki. Viwanda vyote mafisadi mmesambaratisha, mpaka mengine akakimbia nchi. Sasa kwenye muziki pale BASATA pale kuna watu kama wawili hivi wana vichwa kama matikiti. Haiwezekani taifa eti mtu anatapeliwa mbele ya naibu waziri, alafu huyo huyo kiongozi wa BASATA anamsainisha mkataba, anamwambia eti ile jizi, anamwambia hivi, wewe nakulipa hela yako, lakini ole wako ongee na vyombo vya habari kwenye taifa huru. Kuna uhuru, kuna uhuru gani? Huyo Meshaki, huyo mtoto aliye Madam Rita kamsainisha kwamba mbele ya huyu Mwingereza huyu, unamwambia eti mtoto asiojiwe, asitoe siri, analipwaje? Huu ni udikteta gani? Baraza la Sanaa kuna watu wengi sana pale, lakini kuna innocent people wako pale, lakini huyu Mwingereza huyu, ndio maana narudia, eti kuna siku ananiambia hivi, msafishe huyu mama. Na nilimwambia wewe ni mburula, ndio maana kichwa kama tikiti. Huwezi ukanituma mimi nimsafishe mtu mwizi, huwezi. Na ndio maana nilishawahi kukaa hata na watu nikamwambia, hii sanaa inakoelekea watu watakuja kupigana tanchi. Nafikiri tanchi mnaelewa maana yake. Na ndio maana hata mimi nimetoka kanda ya Ziwa nimekuja hapa na nina Na ninaondoka sasa, narudi Tanzania, kanda ya Ziwa. Siwezi kukuona unaninyanyasa hapa alafu nikakuona kama nitakupitia kama upepo. Hatuogopi tena, yaani hatuogopi tena. Na ndio maana majizi mpaka mdogo wangu Diamond mpaka anakonda, mnamnoga sometimes anapauka mara ananawili. Sio, umeelewa vizuri? Huyu mdogo wangu Diamond nawaambia leo ni dogo ambaye ni mwanaharakati na anapenda maendeleo. Nini? Ndio maana mdogo wangu Diamond anapenda maendeleo na hapendi wasanii wanyanyaswe. Ila tu alichobugi kuna mashetani ameyakaribisha pale. Hilo ndio namwambia ndio kosa kubwa. Na ndio maana ninachowaambia wasanii eti wanatamani eti wanadanganywa eti wewe ni brandi, eti YouTube nenda Marekani nenda. Ndio maana John hakupigiwa, hakupelekwa na wapambe wakati anagombea urais. Alafu alipokuwa tu rais wa Tanzania hajaitamani Marekani wala Uingereza kwa sababu alitaka haki. Ndio maana naambia wasanii msidanganywe na Ulaya. Ndio maana John mpaka leo anaijenga nchi kwa jasho letu hapa hapa, kwa kodi zetu hapa hapa, na hajapanda ndege kwenda Ulaya. Leo msanii unadanganywa eti kuna eti viewers kwenye YouTube, si kwenye nini, halafu mwisho wa siku una kitu. La mwisho kwamba John mtoto wa Josefu Magufuli, na kuomba mzee wangu, unaenda kwenye uchaguzi, kwanza ulishashinda, wala una mpinzani wala hakuna cha kampeni. Na nilikuwa natamani kabisa hata zisiwe kampeni za urais, sababu ulishashinda tayari. Mwenyezi Mungu ameshakupa tena miaka 5. Ninachokuomba pale BASATA, Baraza la Sanaa, sijuani na mzee Kitime, hata wadogo zangu wote wakimfuata mzee Kitime, mweke mzee Kitime pale BASATA, mweke mzee babake na Banana Zorro. Wale ni wazee educated, wamesoma, wanaelewa kila kitu, wakabidhi wawepo pale. Jamani, hapo sijamaliza. Sinauliza je? Narudia tena, serikali, mzee nani Mwakyembe, Juliana Shonza wamefanya kazi kubwa, ila BASATA pale, narudia tena, mzee Kitime babake Banana Zorro wawekwe pale, ndo wataweza kuiongoza sanaa vizuri, kwa sababu kwanza ni educated people, wamesoma, ni wazazi wanaelewa. Hilo ndio ombi kwa John. Ni lazima tuheshimu, kuna watu wanaostahili. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Kwa nini chama cha mziki TUMA, Tanzania Urban Music Association, ambacho mwenyekiti ni mkoloni wa Gosi Wakaya, alafu katibu ni Brighton. Ndio maana niwaambie hivi, kuna wadau walijitokeza kwenye mziki kwa nguvu zote baada ya wale Wahindi kutuibia miaka na miaka. Walivyostukia tu serikali itatukamata, Wahindi wote wakina mamu wale wakina Bonge wakaingia mitini. Ndio mchoro wote ndio ulikuwa na akina Ruge, wakina Joseph Sanga. Ndio wakajitokeza watu kama wakina Ustaz Juma na Msoma, kina Chief Kiumbe, wakajitokeza mtoto wa Mengi, mtoto wa mzee Mengi, Abdiel Mengi. Shana Robson, mtoto wa mzee Mengi Abdiel anapenda mziki na ndio kiongozi wa East Africa TV, akaanzisha studio inaitwa Backyard Studio. Lakini ifika hatua hadi studio akaitupa hivi, akasema maisha gani haya? Kwa nini tuna invest kwenye kiwanda cha muziki alafu kuna udikteta? Lakini tuna wazee waliotutangulia kina mzee Kitime. Na TUMA Tanzania Music Association haitakiwi kuongozwa na mwanamuziki.
Mimi leo naweza nikasafiri nikaenda Kenya, nikaenda wapi, kesho waziri ananiita nakutana naye saa ngapi? Ile tuma inatakiwa, kuna watu wamesoma, wanasheria wako vijana wengi tu wanasheria wako chuo kikuu na nini, hao ndio wanatakiwa wakae pale. Hata akiitwa na rais muda ule ule kafika. Ndio tunachobugi. Unakuta tuma, na ndio maana ilifikia hatua majizi eti mpaka akaanzisha chama nani, eti chama cha wasanii kinaitwa Bongo Flava Unit, ndio wakina Fid Q, wakina Joh Makini, si wakina nani wako kule, wakasaliti tuma. Tuma ni chama ambacho ndio kimesajiliwa na serikali. Sasa mwanamuziki huwezi kuiongoza tuma, sababu kesho huko Rwanda. Na ndio maana hata wasanii Kiboga nawaambia mnamshambulia huyo Diamond. Diamond mara yuko huku, yuko huku. Hata pale Wasafi sometime hasikilizi redio. Wewe unakaa tu unamtukana, unamtukana, badala tuungane. Wakati pale pale Wasafi kuna majizi. Unacheka nini? Kwa hiyo tuma inatakiwa iwe na viongozi wanasheria, iwe na watu ambao sio wanamuziki, ndio tutawini. Sio, umeelewa vizuri? Lakini kupatikana eti sijui mimi nataka cheo, sijui nini na nini, tutadanganyana. Kama hivyo sasa hivi mimi nimetoka kanda ya Ziwa nimerudi na kesho naondoka kanda ya Ziwa. Sasa waziri mkuu Majaliwa ananiita labda Dodoma, nakutana sana. Leo hii nikitaka kumuongelea John Joseph au mzee Lowassa, naongea kwa sababu mzee Lowassa au mzee Kikwete sio mziki na unipeleki popote. Kwa hiyo siruhusiwi kufanya sanaa, ila hapa nazungumza kama Godfrey Tumaini William, mwanaharakati, mbabe wa vita, mtu mwenye uhuru wake kwenye taifa la Tanzania. Sikilizeni wadogo zangu, kabla corona haijavamia Tanzania, Roma alikuwa Marekani. Hapa ninachokizungumzia, tusidanganyane muziki wetu. Na ndio maana kuna siku moja kama hata nyinyi mliona eti kajiedit eti yuko na TI, wakati hayuko na TI. Jamani, uongo kweli? Ile si ni edit, ni picha, si unadanganya taifa? Sasa kaenda kabla ya corona kule, alafu hapa hapa anamtukana mzee Lowassa eti mzee Mamvi. Utamhitaji yule mzee Mamvi. Alafu la pili kaja kumtukana John eti Kambonji kakimbilia Chato. Sasa huko Marekani wazungu, mbona hatukuona tu unapiga show post basi waandishi wa habari wa posti? Kwa hiyo lengo la Roma ni kwamba asidanganye Watanzania, yule ni mkimbizi, kashali saliti taifa na wala harudi hapa. Yule kasafirishwa na kina Tundu Lissu, kina Zitto Kabwe, wa kina nani ndio wamemsafirisha kwenda huko. Sio, umeelewa point? Na ndio maana sipendi msanii wote unaosaliti taifa. Sasa kama wewe unasema labda hapa Tanzania hatufaidiki, si uko Marekani? Piga mashow basi. Piga mashow tuone. Mna cheat society. Ushana, mna cheat jamii. Sio, umeelewa vizuri?